Unanilea, mtaa unanilea.
Kaka likia. Fanya kama mnaona nitakuwa wa kwanza. Hilo likaka hilo kama ndo kweli tukimpata dalali akituletea tukishafanya mambo hivi. Mimi nataka ni mpaka nife kabisa afu nizaliwe na upya.
Kitandani hapo.
Wewe umezidi, acha punguza umalaya. Yaani hata dalali hajafika hata ushaanza kumtamani mkaka wa watu.
Ndio mnanisema bwana wenyewe hapo mnataka.
Ah, mzangu umezidi.
Naona wewe hata kushughulikia sana kama naenda mpaka mniachie mimi hapa. Ni ana
Mambo? Ah, kia Mungu alai, ona mlivyopendeza wadada wa watu.
Sikiza tukwambie. Hapa sisi tumekuita. Unatuona hapa tulivyo?
Ndio.
Tuone hivi dadas watatu. Three dadas.
Ndio.
Tumekuita tuna jambo letu. Sisi hapa tunataka mwanaume.
Mwanaume.
Mwanaume ambaye ameshiba, ambaye anakula ugali.
Sio mwanaume.
Ni mwanaume.
Usimshushe yanzi.
Tunachokitaka haja tushughulikie.
Ni kazi
Yaani tena mwanaume awe mwanaume kweli, sio anakula chips mayai, awe mwanaume ambaye anakula ugali kwao na miguu ya kuku ameshiba.
Yaani kwa kifupi hamtaki mwanaume wa dasi.
Ugali wa dona lakini.
Ugali wa dona.
Sio wa sembe.
Kuchezewa.
Mmempata. Huyo mmempata. Mmempata. Yaani katika engo ambayo nyinyi hamjawahi kuikosea ni ya mimi kunipa hiyo kazi ya kuwatafutia mwanaume. Ndio maana nikawa nasema leo mbona mguu unawasha? Sasa sikia nikwambia ni kitu yote kwa yote. Huyo mwanaume nyinyi mnampa shilingi ngapi?
Mimi natoa 50,000.
Na wewe?
Mimi na 50.
Na wewe?
50.
50 hiyo ya kwangu mimi au ya yule mtu?
50 ya yule mtu.
Ya yule mtu.
50 zote za yule mtu.
Mimi kama dalali sasa naenda kuwatafutia huyo mtu.
Wewe yako tunaongea 50.
Yaani kwa hiyo nyinyi mmejiandaa kabisa na 200,000 yenu, yaani wewe 50, wewe 50 na wewe 50 ndio mje mnipe mimi 50 na yule mtu anakuja kuwashughulikia nyinyi. Yaani nimtafutie mtu alionyonya kwenye ziwa la mama yake miezi 9, eti miezi 9. Mtu kwani ananyonyaga miezi mingapi? Miaka 3. Mtu anyonye miaka 3 kwenye ziwa la mama yake aje awashughulikie nyinyi humo ndani, yani ashughulike miuno tu muda wote, miuno tu mtoto watu, miuno tu mtoto watu. Alafu nyinyi mimi mje mnipe 50,000, nipeni 100,000 ndo nafanya kazi yenu.
Yaani sikia, kama ukituletea kweli mwanaume ambaye amenyoka mwenye vigezo vyetu, sio laki tu, tunamuongezea na 50.
Acha sasa.
Mimi akanifurahisha sana sana. Namuongezea ni mimi kama mimi nakupa 50,000.
Basi hilo swala limeisha. Kama umeelewa hapo namna hiyo. Hiyo shughuli bwana, pele limepata mkunaji, shuzi limepata mjambaji. Mwanamke mwembamba afu ana mzigo mkubwa. Ndo mnachokimaanisha nyinyi. Hilo swala limeisha.
Picha linaanza. Sikiliza kwanza nikwambie.
Ndio.
Huyo mwanaume hakija.
Ndio.
Mimi masaa hayo.
Masaa
4 awe juu yangu. 4, yani masaa 4 akiwa juu yangu hajateremka.
Te.
Nini sasa?
Ambiwa huyu. Masaa 4. Mtoto wa kiume anakaa juu tu masaa 4 anakushughulikia wewe. Hana kazi zingine wewe baba.
50 yangu iende kihalali.
Wewe masaa 4. Hiyo mbona hiyo 50,000 hiyo? Gawanya jelo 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 kwenye 50,000 natoka jelo ngapi? Zote hizo fanya ndo kila moja bao moja, kila moja bao moja.
Mbona kazidisha? Jamani mimi sio mzoefu kusema ukweli. Nataka tu haya matatu
Matatu. Sasa hata bora wewe uliosema goli tatu mtu anaweza akakojoa chap chap kimoja chap chap kimoja chap chap kimoja akamaliza kazi. Wewe masaa 3 jamani, wewe kama muuaji si useme tu jamani masaa 4 wewe sijui nani. Kama nyinyi mlipanga tu kuua, mnataka kuua mseme tu tumlete hapa tumpige pige visu afe basi tumalize kazi. Lakini nimetoka masaa 4 kweli masaa nyi wauaji nyinyi wadada nyinyi. Choka baba yenu. Sasa sikia nikwambie ni kitu. Swala lenu limeisha. Eh bwana. Yaani hapo sawa sawa kama upele umempata mkunaji, eh bwana. Naenda kuwaletea chuma.
Chapu.
Changamka.
Au sio?
Tembea, nakimbia kabisa bana.
Nakimbia.
Haraka. Maana Kimbia
Nakuja.
marehemu.
Ni Mission Town, eh. Nimekuwa mtaani hakuna rahisi, kila kona stress, kila mtu ana kasi.
Bwana Vevo.
Kama kawaida.
Unyama?
Unyama sana na Ndio.
Umeona huu mguu? Mguu ulikuwa hapa. Yaani nilikuwa nakuja nyumbani kwako na kutafuta wewe.
Sawa, huu mguu wa kwangu. Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Si mwili tu unatamaa, unafatafata tu bila sababu. Unajua mimi mwili wangu una tamaa sana. Mwili una tamaa sana kwa sababu miguu ndio inataka kuja kwako.
Ndio.
Lakini mwili wenyewe unakuja. Hizo tamaa za mwili.
Kweli.
Tamaa za kimwili. Sasa sikia kwamba kitu. Na pisi ziko hizo.
Watatu.
Hiyo inaitwa foursome.
Yaani sijakuelewa yani.
Utanielewa.
Ni foursome. Mademu wanataka kushare mwanaume mmoja. Mademu hao wanataka kumshare mwanaume huyo
watatu mmoja. Kwa hiyo sijakuelewa. Yaani ni 3 by 1, si ndivyo?
Yaani hiyo ndio 3 by 1.
Mimi namaliza. Yaani kwenye hizo kazi hizo mimi ndo mwenyewe.
Unaweza? Nipigie kwanza miuno ya paka chongo.
Miuno.
Miuno ya paka chongo.
Tena kwa watatu. Mmoja anaanza huku, mwingine huku, mwingine huku. Kama ikiwezekana aongeze mmoja. Wewe wanne kabisa.
Wewe wanne.
Yeah. Alafu hela ipo lakini.
Hela ipo.
We.
Hela ipo. Yaani kwenye kuhusu masuala ya hela ndio usizungumze. Kila mtu mmoja anatoa 50 kwa 50.
Hapo kwenye hela. Hiyo pesa inatoka kweli au ndo mieusho?
Leo tajiri wewe. Wewe tajiri wewe. Wao wanataka show tu.
Ndio. Sasa ndugu yangu bila kupoteza muda. Tuwahi kwanza.
Tuwahi. Tuanze tu. Ani huku.
Ah, ni huku. Twende twende. Wewe.
Wewe.
Mission Town iko tayari kwa vita na imenifundisha sitaki.
Oh, warembo. Mmeona sasa ndugu yangu, sasa hiki ndo nilichowaletea chuma. Chuma nondo, chuma stili waya, moto bati. Si mnamuona kwanza kijana alivyopoa.
Wewe. Wewe unatuletea nini hapa?
Si nimwaletea nini? Nimwaletea huyo hapa ndo madonga mtu kazi shughuli, bendera chuma, mlingoti chuma, familia kabisa huyu anapaa kila kitu anakiweza huyu.
Bibichi weupe. Ana mambo kweli huyu.
Jamani, acha mimi nishangae kama mnavyoshangaa. Ah, jamani nyo dada. Nimewaletea chuma kabisa hiki hapa, familia kabisa, huyu kazi anaziweza. Hii familia, yani hii ishapiga demu 15. Siku hiyo moja. Yeye peke yake.
Wewe kaka, wewe. Wewe kaka wewe. Hebu nikuulize. Hivi ushawahi kufanya hii kazi?
Ana uzoefu wewe. Jamani, sasa mimi kama dalali tena mnaninyanyasa. Mnaninyanyasa dalali.
Kwanza niwaonyeshe.
Wapige wapi?
Sikiliza kwanza. Tuingie ndani. Masuala mengine yaendelee au vipi?
Safi. Nyie nendeni ndani.
Niingie mimi.
Kamalizeni wewe tangu.
Wewe tulia bwana.
Sikilizeni. Cha kufanya twendeni naye. Asipofika, hatumlipi huyu, hatumlipi dalali.
Mimi niko nje nawasubiria hapa. I'm waiting for this. For this you.
Wewe subiri hapo.
Nasubiri.
Twende, pita, nenda.
Simuone sasa. Nendeni naye. Msimuue. I'm waiting for this you.
Kila saa kuna kurudi nyuma, lazima nifanikiwe. Mission Town, maisha yananiita kutoka chini kabisa.
Jamani, uko ndani bado? Tayari? Niliwaambia mishuli anaiweza.
Jitu lako hilo hapo mtanitupia humu ndani au?
Akamaliza tayari.
Alafu umesha kupata watoto ambao hawajaacha kunyonya kwa wazazi wao. Kufanya kitu kibaya.
Kwa hajapiga hata moja.
Hata mmoja aliambaye kashughulika kushinda hayupo.
Blaza, mimi nilikwambia ndugu yangu usije ukanizalilisha. Ona sasa umezalilisha wanaume wenzio. Wanaume wenzio tunaonekana kama wanani. Mimi nimekwambia shughuli unaiweza. Wewe watu watatu siku unashinda watu watatu. Ungeweza watu 12 na ulisema unaweza watu 15. Jamani huyu mtoto huyu ana wazimu huyu nyinyi. Hata usikie nikwambie kitu. Mimi nakuletea chuma kingine. Na mimi nilikwambia ndugu yangu unayaweza haya mambo. Usije ukanifia huko. Ona unakuja kufia kwenye viuno vya watu. Hapo sisi ndio kesi ya mauaji hapa.
Na wewe ndio ungefungwa.
Sasa sikia niregesheni mgongoni.
Huyu bado ananyonya huyu, wewe naye uangalia watu wazima.
Nani beba kama.
Wewe utafuta watoto wazima. Sitaki kujishughulisha kwa.
Sisi kama ataniua.
Nenda naye huko.
Nipeni na viatu.
Mizigo yenu.
Mpeleke na hospitali akapime maana.
Mtakuja na nilio muue mpate kesi nipe.
Mpeleke hospitali akapime leo. Wewe ukipata mwingine eleweki wewe.
Haya haya.
Muone kwanza.
Tunamuonea huruma tu.
Nimeona aibu kanichifua ile kamchanyage kaniacha.
Tutafika. Mission Town iko tayari kwa vita na imenifundisha sitaki kurudia. Mission Town ndoto zangu.
Uliokoa sana ndugu yangu leo.
Vile bwana Ayasi.
Bwana Yasko.
Niambie wewe mtoto.
Yaani nikwambie kitu. Yaani Mungu ana maajabu yake. Sijui umenielewa?
Ndio familia.
Yaani kuna mtu kaniangusha huko sio kidogo. Sasa zinawasha sizielewi, vya kushoto vipo kulia, vya kulia vipo kushoto.
Wacha eh.
Sijui umenielewa?
Nakusikiza ndugu yangu.
Mwenzako yule bwana nani anaitwa bwana Vevo yule mwenye bleach kichwani hapa hivi.
Ndio.
Mademu wako hao Yeye yuko huyo
watatu. peke yake.
Kashindwa yule mtoto mwanaume wa daa, sijui mlamla chips, sijui rafiki yangu. Ameshindwa kupiga shughuli kabisa, mwanangu kashindwa kuwapaka mavi wale watoto rafiki yangu, rafiki yangu yani.
Na mimi ninacholaumu yule mtu umebebesha mzigo sio wa kwake. Yaani hizo kazi ni watu kama sisi. Wanatujua Ilala hapo kaka. Hivyo, oya, ngoma zilikuwa 8 kaka Ilala, nimeondoka na kombe kaka, watu hawaamini.
Watu hawaamini.
Mbago mbago, watu mbago mbago. 8 kaka, wasema wao watatu.
Hiyo inatoka.
Au mimi nafumua kama Ronaldinho, ni hapa ni hapa ni hapa, nikisha gambani kaka, kichwa wamekwisha.
Nisije nikakupeleka ndugu yangu kaniangusha.
Ndugu yangu Ilala nimeondoka na kombe.
Mimi nataka ukifika kule miuno ya paka chongo meswala na lio shosho. Mimi nataka nizione.
Pale nilipo ulivyoniambia tu. Kama tunachelewa.
Kule kuna 100 hizo? 50 kule. Ya kwako.
Hapa 50, hapa 50, hapa 50.
Hiyo inaitwa 350.
Hapo kwa Masai panahusika. Kwa Masai hapo? Kama nipitie.
Wewe sikia nikwambie kitu. Usiende ukaniangusha. Hapa mimi ninakutoa hapa ndo ninakupeleka.
Moja kwa moja hiyo.
Usije ukaniangusha.
Kaka sikuangusha. Ndio tunaenda kwenda huko.
Twende bana wewe.
Wewe kazi yako ya hapo kwa hapo.
Hata wakinibeza nitapanda juu tu. Simu mkononi natafuta connection. Deals ndogo ndogo ndo zivalumisha. Wengine wanacheka hawajui ninapitia. Usiku sina usingizi, mawazo nazunguka. Mama niombea anasema
Oh, na nilio usiniangushe.
Kama nilivyokuambia na wewe.
Usiniangushe. Waleta! Ah, walivyoitikia. Oh, umesikia vyuma.
Moto.
Tuko tunasubiri ubwabwa.
Mnakiona chuma hiki je? Mnakionaje?
Acha shughuli.
Umeona? Mimi nawaambia hizo ndo shughuli zangu, dalali kama dalali.
Wewe kale kwanza. Ustabu nyumba za watu. Wewe. Huyo naye alikuwa kama yule marehemu mtarajiwa. Hizo nywele mimi naondoka nazo.
Tunambeba tunamwingiza
Mimi nataka walitetea nyege na nyege zangu afu
wawili
kazi naiweza.
Ngojeni ngojeni. Kwa majina wanaita Arnold Schwarzenegger wa Bongo. Komando kipenzi.
Kapiga mabomu.
Mzee wa mijegeja.
Kapiga mabomu.
Wewe. Sikuangushi ndugu yangu.
Kapiga mabomu.
Sikiliza nilio.
Nakusubirieni, nakusubirieni hapa hapa siendi, nakusubirieni. Ngoja nikae wapi?
Muda usubiri, ndoto zinaniita, nikipumzika kidogo njaa inanikumbusha. Nimeona mengi, marafiki yakipotea, wengine jela, wengine wame
Mtaniua sasa jamani.
Marehemu wako huyo hapo.
Marehemu mtarajiwa.
Sasa mbona mnamsukuma hivyo jamani? Mtu kawashughulikia tena. Amemaliza sasa amewaweza sasa. Huyu ndio shughuli. Ndio maana mimi nimewaambia hii shughuli pevu hiki chuma cha jamani. Mwanangu umeniwakilisha vizuri.
Ndugu yangu, uko ndani kazi ngumu.
Wewe kuleta mizoga hatutaki.
Mizoga inatokea wapi jamani? Mtu kaiweza kabisa shughuli na kashaipiga nyimbo kama hata kuna nyimbo hizo hela semeni. Mtamuua sasa mtoto wa watu nyinyi, huyu ana wazazi. Wala huyu kashindwa. Mwacheni sana nyinyi hamjazaa nyinyi bwana, huyu mtoto jua ana wazazi mjue. Watakuua hata tamaa.
Hawa wanawake ndio kitu ndugu yangu. So wanawake hii balaa.